Pua hamna kitu. Pua hamna kitu.
EP ya Mbosso itafika wapi?
EP ya Mbosso watasikiliza Somanga, sawa, na Ikwiriri. Mbosso kinachomfelisha pale ni lebo.
Kwa hiyo lebo inamfelisha Mbosso.
Ya Mbosso naona ameshapotea.
Kwa hiyo Mbosso afurukuti kwa Harmonize.
Hatumzungumzii, nimekwambia Mbosso ni mtoto mdogo. Mbosso ni viatu tu pale Wasafi. Hatuwezi kumcompare na Harmonize. Mbosso ni mtoto mdogo. Harmonize ni bonge la dudu tunalozungumzia hapa. Mbosso si kama swala tu, mtoto mdogo tu. Mbosso si kama swala tu, mtoto mdogo tu.
Na hii ni PTV Tanzania.
Mbosso unamuonaje kwenye muziki? Mbosso.
Bado.
Mbosso?
Bado. Tuwekee Wizkid hapo kama una jambo lako kweli. Tuwekee Burna Boy hapo, au sio bana? Tuwekee kina Lema hapo. Sababu sasa hivi kina Lema ndio wanachukua wanakusanya kijiji huko, au sio bana?
Kwa hiyo Mbosso hujawahi kumuelewa kabisa.
Sasa mimi namuelewaje Mbosso wakati anaimba nyimbo za Kizanzibar Zanzibar, mambo ya manzai, mambo ya mapenzi mapenzi, sijui mambo kama kwa sida. Mimi why?
Mbosso amekuwa akitoa ngoma nzuri sana, ngoma zimekuwa zikipendwa sana, kama ile ngoma ya Tamba ni ngoma ambayo watu wengi waliipongeza kweli kweli, kwamba kijana amejitahidi, ngoma imefika viral sana.
Zile sio ngoma taarabu zile. Akina MENEJA Dingano, mimi siwezi kukaa nika play ngoma za yule mtoto.
We.
Siwezi kuplay.
Huwezi kukaa nyumbani ukasikiliza ngoma za Mbosso
Siwezi kuplay nyimbo ya Mbosso.
kabisa.
Labda naweza nika play nyimbo za Mbosso kipindi kidogo hapo ya Moto Band, zile ngoma zile.
Miaka hiyo.
Zile ndio ngoma zilikuwa zina happen kipindi kile.
Lakini sio saizi.
Sasa hivi hamna kitu. Sasa hivi si ndio yale yale bana. Tunatumia tumia kidogo kuboostiana boostiana, wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mara Baba Levo anasema Diamond niachie Mbosso mimi nimalizana naye. Sasa tupende kiki, ingia ndani toa nyimbo pita hivi. Sasa mnaanza kutoa toa toa kiki za kijinga jinga, afu mnakuja kutoa nyimbo hazieleweki. Je, kama ingekuwa Harmonize anatoa kiki na ile milungu anayotoa na zile bakora ndo zitoa iko wapi? Sisi tunapendaga kiki.
Kwa hiyo Mbosso na Harmonize nani mkali kwenye muziki wa Bongo Flava?
Huwezi kumkompesa, huwezi kumkompea Mbosso na Harmonize. Kwanza unanikosea. Samahani sana. Unanikosea. Mbosso mweke na kina Ibra huko.
Kwa hiyo Mbosso ni level za Ibra.
Kina Ibra. Mbosso ni level za kina Ben Pol huko.
We.
Au sio bana? Mbosso ni level, ana level zake. Au sio bana? Sisi tunaisumbua lebo ya Wasafi, hatumsumbui Mbosso. Tunaisumbua lebo, sio Diamond, lebo yote. Kuanzia wenye vipindi vyao, kuanzia watangazaji wao, kuanzia machawa, kuanzia watoto wao wanaofuga mle ndani. Sisi tunaisumbua lebo CB.
Ya W.
Hatumsumbui mtu mmoja, tunasumbua lebo mzima. Wao sio tuambia si panya. Sasa wale panya wameingia kwenye speaker zao zote, ndio biashara imeisha.
Kwa hiyo wale panya wameingia kwenye mjengoni wa W.
Wametafuna speaker zote, wametafuna drums zote, wametafuna sax, wametafuna sijui beat, wametafuna kila kitu. Sio sasa hivi hamna kitu jamangu. Mbona kuna ngoma gani hapa ambayo inaweza kukusumbua mjini hapa? Au sio? Au kuna ngoma gani ambayo inaweza kukukosesha amani hapa mjini? Kuna ngoma gani ambayo imechukua trending ambayo yani tukasema hii ngoma jamani, jamani safari hii Mwambino kafanya balaa. Kuna balaa gani kalifanya?
Mbosso.
Huyo Mbosso kafanya balaa gani?
Labda ni kitu gani ambacho kinamfelisha Mbosso kwenye muziki wake? Kwa sababu Mbosso kama jina lake halina nguvu hivi.
Mbosso. Mbosso kinachomfelisha pale ni lebo.
Kwa hiyo lebo inamfelisha Mbosso.
Ya Mbosso naona ameshapotea. Lava Lava kashapotea, Queen Darleen kashapotea. Na hapa katikati hapa Mwambino alikuwa anatumia nguvu nyingi sana kwa Mbosso.
Mwambino.
Ila akaja kujua Mbosso ni mzigo.
Kwa hiyo Mbosso pale ni mzigo.
Mimi nakichokiona hicho. Kapush sana albamu imeenda wapi? Haijasogea. Kampush sana sana, katoa nayo klabu nyimbo kibao ili asogee. Lakini alipokuja kumsogeza Zuchu kidogo, ameona anatembea, akaona bora abaki na Zuchu. Ya, japo kwamba Zuchu anapiga kelele, lakini kidogo kwake anaona kuna faida. Sababu muziki, nimekuambia muziki ni uwekezaji. Ndio. Huwezi kuwekeza muziki tu hivyo ukapata hasara. Umeelewa? Kwa hiyo ameshaona kwamba hapa kuna vitu ambavyo haviendi sawa. Yes, naliongea kuna wengine wataondoka, kuna wengine watabaki. Au kuna wengine watasign. Tusubiri. Atakiondoka nani, atakayesign nani? Pua hamna kitu. Sawa. Mbosso anachotakiwa sasa hivi apambane na hali yake. Sawa? Yupo kwenye lebo, atumie jina la lebo, lakini hajikuta naye anafanya vitu vyake. Wewe ushamwona Mbosso na kiki?
Mbosso ana kiki.
Umeshamwona Mbosso anatafuta kiki yote ili aweze kutoboa kitu? Wanamkataza. Si ndio? Akina Zuchu wanakatazwa. Akina Lava Lava wanakatazwa. Unaona Lava Lava alipokauka? Kwani Lava Lava hawezi kutengeneza kiki akatrend? Lakini wakitrend akina Baba Levo wanaua. Akina Chibaba wanaua. Si ndio kazi yao?
Wanamzungumzia Mwambino ili wampeleke mjini muda wote. Sasa huo sio mziki.
Kwa hiyo pale kwenye mjengo wao lengo kubwa ni kwamba Mwambino awe anazungumziwa yeye tu kila siku na wala sio Mbosso wala
Lebo yote ile pale, shida yao Mwambino anaajiri watu azungumziwe tu yeye na kumpoteza kimaneno Harmonize. Umeelewa? Yaani yeye anataka baki yeye kama yeye.
Mwambino.
Yes, sijui Mungu, mimi sijui. Sawa. Lakini nashangaa huo mmoja wake uliokuwa nao sasa hivi mimi siuone, kwa sababu watu wanapindua, wanageuza geuza kama samaki. Unajua samaki unamgeuzia huku. Unamgeuza. Unajua Harmonize anamgeuza Diamond anavyotaka yeye.
Ati?
Anamkangia huku, anamkangia huku, anamwacha.
Kwa hiyo Harmonize anamgeuza geuza Mondi.
Wewe tunaona bana bam bam babu. Fimbo juu ya fimbo, mishale juu ya mishale, mikuki juu ya mikuki. Na mikuki inafika kumoyo kweli. Na nyimbo zinatoboa, nyimbo zinafika sehemu ya mbali. Umeelewa sijui? Nyimbo zinafika mbali. Umeelewa sijui? Nyimbo zinatoboa, sio nyimbo unazoimba imba za kijinga jinga. Au sio bana? Hebu niambie, okay. Misiba aliyotoa Harmonize mwaka huu.
Ngoma ambazo Harmonize katoa.
Tusiseme ngoma, yaani mimi hapa ninasema misiba. Unajua sisi ukitoa nyimbo ni sana msiba, tunazika ule upande wa pili kule. Kuna kwa kimya. Kila mmoja anasikiza ule mziki wa Konde Boy. Unajua upande wa pili ngoma ikitoka ujue kila mmoja anaambiwa asikize ile ngoma na atoe maoni yake. Wewe unafahamu swala hilo? Mimi naita misiba. Misiba ya Harmonize ya mwaka huu. Niambie wewe. Kuna mwanamuziki gani hapa kibongo bongo kaifanya? Fimbo alizozitoa mtoto mwaka huu. Bakora. Mikuki aliyotoa Harmonize.
Kwa hiyo Mbosso afurukuti kwa Harmonize.
Hatumzungumzii, nimekwambia Mbosso ni mtoto mdogo. Mbosso ni viatu tu pale Wasafi. Hatuwezi yani yeye hatuwezi kumcompare na Harmonize. Mbosso ni mtoto mdogo. Mbosso ni mkia tu. Sio, umeelewa? Harmonize ni bonge la dudu tunalozungumzia hapa. Yaani ni bonge la janti fulani hivi. Yaani dudu fulani hivi amazing, yani ile unajua zile ndio tunalizungumzia hapa. Unamzungumzia swala.
Kwa hiyo Mbosso
Mbosso si kama swala tu, mtoto mdogo tu.
kama swala kwa Harmonize.
Mbosso kama mbuzi, mtoto mdogo, bado hajakuwa. Huwezi kumfanisha na Harmonize, tembo kubwa ambalo limeshamiliki kila kitu, linajua kila kitu, limeshapita mishale mikuki kibao. Hata mkuki wa mguu hajapewa. Unataka kumcompare na mtu aliyepewa mikuki ya kichwa?
Kwa hiyo hujawahi kutikisika kabisa kusikiliza ngoma za Mbosso. Hujawahi kuguswa kabisa kusikiliza ngoma za Mbosso.
Na kwa nini mimi niingie kwenye YouTube yangu, kwenye simu yangu, nianze kuharibu bando langu kusikiza vitu ambavyo havieleweki? Nimekwambia mimi nasikiza vitu ambavyo vinaeleweka. Kwanza mimi napenda kusikiza muziki wa Nigeria. Sawa? Nikitoka Nigeria nafika Kibongo bongo hapa Harmonize. Harmonize Alikiba. Alikiba kina Mario. Au sio bana? Hao wengine mimi sitaki kuwasikiza kwa sababu kama wewe muziki wako umeshiba maneno, nani atakusikiliza? Muziki wako umeshibwa na machawa, nani atakusikiliza? Muziki wako umeshibwa na maneno ya kumchafua mtu mpaka inafika kipindi mnatokana matusi kutokana na lebo ya Konde Gang. Why? Hata hao mafans wa Wasafi wanaona hasa kama ndo hivi, mbona udogo tunampa kiki? Tunampush. Mbona kila siku yeye? Mbona kila siku yeye? Kwa sababu Baba Levo anaongea hivi, H Baba anaongea hivi, Platnumz anaongea hivi, huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi. Hata ingekuwa kwa Wasafi tungesema udogo tayari kashatupita. Kwa sababu hamwezi kumzungumzia mtu. Kipindi walikuwa wanamzungumzia Alikiba. Alikiba yuko wapi? Wamemwacha. Wanakuja kuruka nako. Sasa Konde na kuwafunga mdomo.
Labda EP ya Mbosso unaiona wapi? EP ya Mbosso unaiona wapi?
Sasa kama albamu imefeli ipite ndapi? Albamu mpaka Mondi kaingilia kati. Kapushi sana imefeli. Albamu ya Rayvanny imefeli. Hii EP ya Mbosso itaenda wapi?
Kwa EP itaenda wapi sasa?
Eh?
EP ya Mbosso itafika wapi?
EP ya Mbosso watasikiliza Somanga, sawa, na Ikwiriri.
Ati?
Yeah. Hamna kitu, wanataka kuforce tu vitu ambavyo havina mpango. Si mumwandae kwanza?
Kwa hiyo
Yeah, mumwandae msanii. Kwanza katoa EP hapa tukaanza kutafutana hapa. Au sio? Sisi tarehe 28 tuna jambo letu bana. Kwa hiyo wajipange. Tarehe 28 tuna jambo letu, wajipange.
Konde Gang.
Wajipange.
Konde Gang imeamua kuvuruga uzinduzi wa EP ya Mbosso.
Yote tumeipost, yani waione mapema kwamba sisi tunafanya vitu tukiwa mchana, macho yanaonekana.
Turudie hapa, Konde Gang imeamua kuvuruga ama kuingilia uzinduzi wa EP ya Mbosso. Kwa nini?
Hatuwezi kuingilia.
Mbosso alitangaza kwamba tarehe 28 na jambo lake, na nyinyi Konde Gang imetangaza kwamba tarehe 28 mwezi wa 10 mna jambo lenu. Nini shida?
Mbosso alitangaza lini? Alikuwa na jambo lake lini? Ana jambo la EP lini? Kwa hiyo okay, Mbosso akisema eti mimi natangaza EP yangu kwa yani kwa alivyokuwa mtoto mdogo, hatutishie sisi minguru ambaye ina mishale mingi, tumeshapita mishale mingi. Sisi tukishapanga tumepanga. Wewe hata kama ukatoa EP 4, au sio bana? Sisi tukishatoa jambo tumetoa, na hatuwezi kwanza kukaa tukaanza eti kumpea naye kwamba eti kwa sababu ametoa, amesema anatoa EP tarehe 28 na sisi tukatoa EP tarehe 28. Hatuwezi nimesema hivi, sisi hapa tunaivuruga lebo.
Hatumvurugi Mbosso. Kwanza watoto wadogo nimekwambia tunawazungumzia hapa. Na kama namzungumzia Zuchu. Nimekwambia hawa ni kama TV tu ya Boardroom. Umeelewa sijui? Hapa tunazungumzia Konde ya yani lebo yao ndio tunaivuruga sisi. Pale tunavuruga kila kitu. Ndio maana wamepagawa. Ndio maana nimekwambia hivi, labda amchukue Mac Voice akawaimbie zile nyimbo kidogo, kwa sababu Mac Voice kidogo utunzi wake kidogo unaeleweka. Yeah, vitu kama hivyo.
Bwana, shukrani sana MENEJA Dingano. Tumezungumza vitu vingi sana kuhusu uzinduzi wa EP ya Mbosso. Umesema kwamba ile ngoma ya Mbosso hamna kitu na EP haitafika popote, itafika labda Ikwiriri.
Na huyo Mbosso EP yake sio EP. Hana EP, hana nyimbo. Sawa bana. Ila tu ni kutaka kutuvurugia habari. Sawa bana. Sisi tarehe 28 jambo letu liko pale pale. Na kwa kutaka kujua kabisa sisi wakali tumevujisha hadi ngoma moja kwenye albamu. Wasikilize kwanza ile ngoma ile kwanza ile moja kwenye albamu. Ndio watakuja kujua kabisa haya mawe 14 humu ndani kuna nini. Na safari hii wajipange sana. Albamu tunajua Konde Boy akitoa albamu aangalii hit hit. Yaani albamu inapelekwa na hit hit hit. Yaani bakola juu ya bakola, fimbo juu ya fimbo. Huu mwaka ukishaisha, mwaka unaokuja watashindwa kulipa kodi pale.
Ati?
Nakwambia hiyo.
Bwana, pamoja sana.
Shout out.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.